So ndio hivyo bana, mapema pale asubuhi tulikuwa tumeweza kuambia kwamba ikifika huu wakati tutakuwa na mgeni na tutakuwa tunazungumza mengi kuhusiana na masuala ya afya. Tutangulia kuambia kwamba afya ndio mtaji wa kwanza ambao kwamba kiumbe binadamu ana uhitaji zaidi.
Mm.
Hata kiumbe mnyama pia naye ana uhitaji, lakini binadamu zaidi, kwa sababu yeye pia ndio anashiriki katika sehemu ya kuhakikisha kiumbe mnyama anaishi, kwa sababu yeye ndio anachangia kuharibu na kuboresha maisha ya wanyama wengine.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hii unayotegea ni Swahilipot FM. Kama ndio kwanza unafungulia radio ya kwako kwenye The Breakfast Club, mimi hapa ni Barisa, lakini niko na Shamsa Abdi nilikuwa nasema neno jengine. Hey, Mungu amejalia alikutoka.
Mm.
WCW yeye ndo WCW wangu leo.
Oh, thank you for that honor. I am very much honored.
We karibu sana, tuko naye hapa, lakini pia vile vile kuweza kuongeza chachandu kwa kile ambacho kwamba tunakuja kukizungumza, tuko na mtaalam wa lishe bora, huko mbele ataongeza mwenyewe.
Mm. Mm.
So nimkaribishe ajitambulishe kwa uzuri, kwa ufasaha, halafu sasa tukwambie wale ambao kwamba wanatusikiliza kutoka wapi, halafu tuzame sasa mazima kwenye lile ambalo kwamba linatuhusu. Karibu sana.
Mm.
Asante.
Yes.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Jina yangu ni Sofia Mubarak, a clinical nutritionist based in Mombasa, in particular Ganjoni Hospital, Mombasa. Naam.
Okay.
Yeah.
Clinical
Nutritionist.
So, nafikiri kuna wakati uliniambia tofauti. Clinical nutritionist na yule mwingine ni
Mm.
Kuna clinical nutritionist, public health nutritionist, community nutritionist. Yeah.
jamani.
Tuko wengi. Sasa ujue unataka usaidizi wa yupi.
Ngoja. Sasa tuanzie hapo hapo. Clinical nutritionist,
Mm.
Ehe.
Public health.
huyu mwingine public health nutritionist, na
Na community nutritionist.
what's the difference?
The difference.
Yes, yeah.
A clinical nutritionist, kazi yake ni ku deal na diagnosis and how to prevent it. Public health nutritionist ni wenye sana sana huwa wanatembenga huku mitaani wakiangalia the kind of kama ni kwa butcheries, whatever you are doing, kama ni mtu anafanya biashara ya kutengeneza vitu kama crisps za mtaani, are you doing it in the right way?
Oh.
Vitu kama hizo.
Oh, okay.
Kwa community ni wenye tunapata wako kwa NGOs sana sana, wanafanya hizi community based things.
Mm.
Oh.
Yeah.
So nyama ikiwa na inzi sana, kuna mtu angalia. Sisi kipimo chetu cha nyama ni nyama iwe na inzi. Kama haina inzi utajua hii
Mm.
Najua hii imetiwa dawa hii.
imetoa dawa.
Kwa hivyo kwa sasa nzi ndo ma public health wetu.
Oh.
Nzi ndio uhai.
They help us gauge.
Anyway, now niko sawa nikuite tabibu ama nikuite daktari,
Mm.
Either way.
either way.
Either way, I'm good.
Okay, sawa sawa. So karibu sana, lakini tuanze na kile ambacho kwamba kimeweza kutuleta hapa. Inaitwa high blood pressure.
High blood pressure.
Mm.
Nasikia wengine wanasema
Hypertension.
Hypertension.
hypertension. Sisi wengine ambao tumezoea lugha nyingine tofauti tunasema ni shinikizo
Damu.
Damu.
la damu.
Naam.
Ni nini?
Okay. So high blood pressure ni the same thing we call the hypertension, na ndio kwa Kiswahili inaitwa shinikizo la
Mm.
La damu, yes.
damu. So hypertension is a medical condition enye unapata force enye inapitia kwa blood vessels ama kwa arteries imekuwa high persistently for a longer time.
Okay.
Yes.
Oh. High persistently for a longer time. What hizo terminologies?
Mm. Ni nyingi.
Irahisisha hiyo.
Unakuta kwa mshipa ile force enye damu ina flow kwa mshipa
Mm.
Yes.
Mm.
inakuwa iko juu kwa muda.
Mm.
Okay.
Yeah, and haina symptoms yote, hautajua, si rahisi ujue kwamba the force inside the blood vessels iko high. That's why it's called a silent killer.
Mm.
Oh, yani hiyo iko juu, ni pressure yake iko juu. Ni kwamba inakwenda kwa kasi sana ama inafanya nini?
Mm.
What is it?
Yeah, the force enye iko nyingi kwa hiyo blood vessels,
Okay.
Mm.
ambapo tutazidi Kuelewa tukiendelea kujua what happens and what makes the your force kuwa iko juu tukiendelea na discussion.
Kuendelea. Tukiendelea na discussion. Na kwa sababu tumeshajua kwamba hii ndio hypertension, hii ndio high blood pressure, na hili ndio shinikizo la damu, hivyo lilivyo kwenye hiyo mishipa. Pressure iko juu na tutajua ni kwa nini. So kuna yule ambaye anakusikiliza atajiuliza, kabla nimpishe Shamsa hapa, inasababishwa na nini?
Naam. Kwa leo nimekuja ku enlighten wasikilizaji wote kwa sababu we only know the few things that tunaambiwa: exercise, stress, don't take salt. But there is more to hypertension that we don't know. So I will start stating them and then tukiendelea, kama I'll get a chance, I will dive deeper.
To dive, yes.
Yes. So the major hazards zenye saizi ziko, zenye watu wengi wana ignore.
Ndio.
One ni nutrient deficiencies, hiyo ni ukosefu wa virutubisho muhimu kwa mwili. Two ni metabolic function of how the body ina release the sodium and the water. Three ni hormonal imbalances. So most of the people are not aware hiyo ina cause hypertension. Wanajua tu zile za iko kwa familia, o uko overweight, uko obesity, o vitu kama hizo.
Oh, sisi tunaishi na sukari, chumvi, ni chumvi.
Chumvi,
Sile chumvi ya juu moja. Hii umerithi, zile ni kizazi iko haya wewe. Kumbe kuna na mambo
mengine mengi.
Yenye ni muhimu sana.
mengine mengi ambayo ni muhimu zaidi. So nafikiri tutakuwa tunazamia hayo, Shamsa.
All right, so let's look at the numbers in the coast region and Mombasa at large. So a study shows that just in Old Town Mombasa, the age of an adult, there is a prevalence of 32.6% of people suffering with hypertension or high blood pressure. And in the country at large, that's 24%. And in region like Kilifi, which is also the coast, it's approximately 26.5%. Now, we are also told that the number of people that live with this, you called it a silent killer, and they have no idea they have it, is around 48 to 50%. That is a very huge number when you look at it. Now, as someone that is a nutritionist, maybe kwa wale wanaotusikiza, what are some of the early symptoms that someone can recognize in themselves and be like, "I'm not going in the right direction"?
I'm not okay. Okay.
Yeah.
So for one, the national numbers, the prevalence za hypertension is ranging between 24 to 28. But ukiangalia statistics za Mombasa, inasema it's between 24 to 32, which means imeshapita the average
Ya nchi.
The entire Kenya.
number of the national Yes. In particular, for the last one year, we have registered around 11,700 and something diagnosis wenye wamepatikana na hypertension.
Hapa.
Makio, yeah, in Mombasa. Makio, 7,600 and something ni wanawake. And then the lesser amount ni wanaume. But si ati wanaume mcelebrate.
We are not.
Because I am assuming, and it's something which is there. Most of the women wako very willing and ready to go for checkups, wako hospitali now and then. But for the men, rarely do they go for these checkups. Rarely do they go for hospital routine medications and stuff. So that's why we might be missing a number of the men in that statistics. Yes. So in Mombasa, getting it at a higher range than the rest might be led by our lifestyle, the foods that we are taking. As I said earlier, the nutrient deficiencies is one of also, it's also part of that. And then what else can I add onto that? We don't do exercise. Yani tumezoea sedentary lifestyle in Mombasa. Yeah.
Ni kugumu.
Kugumu
Now, umetoa hizo takwimu. Mombasa hapa is
32%.
32%.
Yeah.
So in the countries, Mombasa idadi yake iko juu kuliko
High. Exactly, kuliko the national range.
The national range. But in terms of numbers, kuna kaunti ambayo imezidi Mombasa?
Hii tu ndio iko juu.
Eh?
Yeah.
Kilifi is 26%.
Kilifi is 26%.
Yes.
And Mombasa is 32.
Yes.
Yeah.
It brings a question. What are we doing wrong here in Mombasa?
In the coastal region.
Yes.
Umesema changamoto ya hizo vitu ni ulaji.
Yeah.
What are we eating? Yani since we were young mpaka saizi.
Mpaka sasa. Now sasa turudi pale, doktor, turudi pale kwenye zile sababu, tukiachana na zile sababu ambazo sisi tunaamini hizo, oh, sijui chumvi, oh, sijui ni ya kurithi, oh, sijui mazoezi. Kuna zile sababu tatu ambazo umezitaja, hiyo ya lishe. So tuanze kuzizamia wakati tukisubiri pia maswali pamoja na simu.
Okay. Naam.
Yes.
Okay, nitaanza na nutrient deficiencies.
Yes.
Kuna virutubisho ambazo ni muhimu kwa mwili in regards to pressure.
Okay.
So we have magnesium. Magnesium kazi yake ni kusaidia mwili kuproduce two important things, nitric oxide and prostacyclin, ambazo hizo zinasaidia blood vessels to relax. Sawa? If the body is in low magnesium, unakuta your body will not produce enough nitric oxide, haita produce enough prostacyclin, which means your blood vessels will not relax, zitashinda zikiwa stiffened. So if it's stiff, if the blood vessels are stiff now, all the time force ya pressure itakuwa iko juu
Sure.
Iko juu.
ever. So meaning it will take a longer time for that nini kuendelea kuwa juu, which means eventually you'll be diagnosed with
With
Hypertension.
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 Yeah.
Okay.
The other thing ni potassium. Potassium
Ngoja hapo hapo
kwenye magnesium.
Magnesium.
kwenye hiyo potassium pia ni sehemu ya hiyo kitu umesema. Okay, twende.
So potassium, the same thing happens. Inatusaidia ku draw sodium and a water. So if it's in low, the vice versa happens. Haitatusaidia. So which means the blood vessels will stiffen and the force will be high for a longer time silently bila sisi kujua.
Okay.
Yes. So for hizo za low nutrient deficiencies, we advocate, ama I advocate on my end, for the patients who already have hypertension, at least they get a magnesium supplement for a period of 8 to 12 weeks. For us, 8 to 12 weeks.
8, hiyo ni miezi miwili.
Wakishapata hiyo supplement ya magnesium, in one way or another, it will help to regulate the blood pressure alongside the medications zenye physician amepeana.
Okay.
Yes.
Now ukisema supplement, ni zile supplement ambazo mimi nazijua ziko kwenye kichwa, au kuna vyakula ukila una supplement?
Yeah. For someone that is listening right now and they're on a tight budget, they plan to go to Kongowea, they're hearing potassium, they're hearing magnesium, and they're thinking, how do I get this, from just going to the market? What am I buying to ensure that I'm getting the enough potassium, enough magnesium in their diet?
Correct. So within enough magnesium and potassium, you can get them in green leafy vegetables. Vitu kama spinach, mchicha and stuff, you don't have to cut off all the stalk. Ona ile ya white watu wanakata yote, you're not supposed to.
Yes.
Kata just the dirty part and then you can consume the rest. We have
Ndio maana huko nyumbani ya madude yaekwa
zinasaidia.
miti.
And then we also have easy nuts. See the nuts, they also have. We also have sardines, hizi omena. They are also rich in magnesium and potassium.
Oh, sasa hapo omena.
Yeah.
Sisi huku tunakata shingo.
Katashingo, it's still okay. Actually, huku bedheni katashingo ndio iko mostly watu wengi wanatumia.
Yes.
So kata shingo, umesema spinach na
Yeah, spinach.
Nuts.
nuts.
Nuts ni kama hizo simsim, korosho, almonds, walnuts, njugu, hizo.
Njugu.
Oh, okay.
But for those who want to go to the supplementive way, we prefer not only magnesium but magnesium cyanate. Hiyo ndio nzuri, inakuwa absorbed faster kwa mwili.
Na hii yetu ambayo tutakwenda nao sasa, hapo inakuja kitu chengine kwenye nuts. Sawa, sinatafuna tu.
Mtafuna tu.
Hapa kwenye mboga hapa. Hizi mboga spinach, umesema spinach na mboga gani hii?
Kuna mchicha pia, cabbage pia also is also there.
Na mchicha na cabbage. Okay. Inapikwaje ndio niweze kupata hicho kilichoko hapo ndani?
Hizo virutubisho. Correct.
Manake wengine we tepe tepe.
Wanaipika mpaka inakuwa black. So here you have to, for the hizi green leafy vegetables, you're not supposed to overcook.
Yes.
Just could fry tu kidogo tu na mafuta na kitunguu basi, and then you're done.
Okay.
You make sure you still maintain the green color of the hiyo mboga.
The green color.
Lakini ukipika alafu inakuwa ati iko brown, iko nini, then you're doing nothing.
Hakuna kitu hapo.
Okay. All right. Uh-huh.
So Mombasa is famously known for its street food. Anyone that comes to Mombasa, the first thing you're told is make sure you try our street food.
Alright.
So I feel like things like mishkaki, viazi karai, pweza, these are things that we enjoy as the people of Mombasa. And having to say no to them completely is very hard. So how can we maintain a balance where we get to enjoy all this, sweet, sweet food, this spicy, spicy food, but at the same time not spike up our blood pressures?
It's a very good question.
Yes.
Because kwa hizo food zenye umetaja, vitu kama hizo, because the street foods in Mombasa ni viazi, hizo pweza, the mishkaki, shawarma.
Mishkaki, shawarma.
So we have foods which can help us to maintain our blood pressure, but not the problem is how are we preparing them?
Ah.
Because the way we are preparing our foods ziko na what we call hidden salt. We are going to continue and mention it later.
Okay. Yes. Yes.
It's what we call the hidden salt. Your hidden salt na blood pressure haziendani totally. So we have the right combination of foods, but we are preparing and consuming them the wrong way.
Hidden salt. The wrong way.
So that is why pressure zitaendelea kuwa juu.
Okay.
That is why new cases of hypertension zitaendelea kupatikana day in, day out.
Okay. Okay.
And that is the difference between us and people in Nairobi.
Nairobi.
Yeah.
Now sasa itabidi utueleze hapo. Maanake kama ni malaji, kuna watu wako hapa hapa tuko nao wanapenda sana mkorogo. Unapatikana sehemu nyingine hapa hivi. Hatutataja majina, lakini kama waenda zako mahakamani hivi.
Naijua hiyo.
Basi mashallah. Watu wanapenda sana mkorogo. Hapo ndani unarushiwa ni nani ile?
Yes, naan bread.
Nani? Alafu kuna na viazi hapo na kuna sijui vinyamanyama hapo ndani na
My chips.
Mayonnaise.
kumbe ni hata wewe wajua.
Hapa uko nyumbani.
Umeelewa?
Yeah.
So na hao wengine sasa wa shawarma yenyewe na wengine hao wapweza sijui nini, wenyewe wanakunywa supu wanakuambia natengeza sijui nini. Lakini sasa manake umesema jinsi tunavyoandaa na jinsi tunavyokula. So before tufike huko kwenye kuandaa, I know which uta dig deep. Na hapa tuko kwenye ile ya diet na nini, bado kuna na sababu nyingine.
Correct.
Sawa, nimeambiwa kule sports sawa zaje. Sasa hii itabidi hizi sports nizipeleke, alafu tuje tuanzie hapo. Manake leo, alafu wewe pia huko nje upige simu. Kuna mmoja ameniwarn tayari hapa, ametuma ujumbe. Barisa, tafadhali usiguse mkorogo. I am warned. Tunajenga afya jameni. Tupate tone la spoti, tukirudi tuendelee hapa kuhusiana na hili.
Tone la Spoti na swahilipotfm.
Asubuhi njema kwako wewe msikilizaji wa Swahili Pot, karibu kwenye tone la spoti. Jina langu ni Austin Moreis. Klabu ya Simba kutoka nchini Tanzania imeporomoka katika viwango vya ubora wa vilabu barani Afrika vilivyotolewa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa mujibu wa viwango hivyo vipya, Simba imeshikilia nafasi ya 11 ikiwa na alama 38 ikishuka kutoka nafasi ya 5 iliyoshika mwaka 2025. Wapinzani wao Yanga wamepanda hadi nafasi ya 12 wakiwa na pointi 35, na orodha hii hutolewa baada ya kukamilika kwa nusu fainali michuano ya CAF. Na tuelekee kule ughaibuni ambapo klabu ya Leicester City imeshushwa daraja kwenda League One ambayo ni ligi daraja la tatu nchini Uingereza. Matokeo ya sare ya 2-2 dhidi ya Hull City ndiyo yaliyothibitisha kushuka kwao. Hii ni relegation ya pili mfululizo baada ya kushuka kutoka kwa ligi kuu hadi Championship na sasa hivi League One. Na tuhitimishe kwa kuangazia dondoo za mapaparazi, na ni kwamba unamkumbuka Danny Drinkwater ambaye alikuwa kiungo muhimu katika kikosi cha Leicester kilichoshinda ligi mwaka 2016 chini ya Claudio Ranieri. Inatajwa baada ya mkataba wake kumalizika na klabu ya Chelsea mwaka 2022, aliamua kujiuzulu kutoka soka la kulipwa na sasa hivi anamiliki kampuni ya ujenzi nchini Uingereza akiachana kabisa na maswala ya kabumbu. Na kufikia hapo natia nukta kwenye tone la spoti, tupatane majira ya saa 3:30. Jina langu ni Austin Moreis.
Hili ni Tone la Spoti na swahilipotfm.
Okay, karibu tena hapa bana, baada ya kupata tone la spoti kutoka kwa Morays hapo, turudi tena hapa bana tuweze kuzungumza. Nilikuwa na kuuliza kuhusiana na tusiende kwenye jinsi ya kupika, tuanzie hapo jinsi watu wanavyokula. Na unajua Mombasa huwa inang'aa sana kuanzia saa 12. Watu badala ya kupika nyumbani wanatoka nyumbani saa 12 wanakuja kula mpaka at least kama saa 3 ndio wanaenda nyumbani, ama wengine kabla ya saa 2 pale anaenda kuswali, alafu ndo wanaenda nyumbani kulala.
Hapo
Correct.
Yani
tushapiga viazi vya saa 10.
na uji wa
Ngano.
ngano.
Mm.
Na huyu onekana
Ajui.
viazi karai na uji wa ngano, alafu sasa jioni ni hayo makulati hayo.
Mm. Mm.
Please, kwa yule ambaye anakusikiliza, because I know wanasikiliza, na tafadhali uliza swali lako kwa kupiga simu kupitia 0732917917, piga simu, lakini 0700917917 uweze kutuma ujumbe kwa njia ya WhatsApp kama alivyofanya huyu ambaye kwamba ametuonya kuhusiana na mkorogo tuuache.
Mm.
Lakini nimegundua pia na kuna mwingine tuko naye hapa hapa ndani ya studio, yeye naye pia ni mpenzi wa mkorogo na atatuambia kwamba hivi vitu tutafanya, lakini twende hapo doktor, jinsi ya haya malaji.
Mm.
Hatuwezi kumwambia mtu aache jumla, aache mazima.
Mm.
Mwenye mkorogo yake kama vile ambavyo tumeonywa hapa.
Mm.
Tunakulaje sasa? Mtu aondoe hamu ama awe ni wakula kila siku, tunafanyaje? Kidogo kidogo tukiwaondoa, mwisho tuje tukubali tu, unaweza kukaa mwezi bila kula mkorogo, unaweza kukaa mwezi bila kula viazi karai, inakaje?
Mm.
So wacha nianzie ili niweze kuwaeleza watu. Sitaki kuambia kabisa msitumie, lakini
Mm.
Ndio.
nataka niwaeleze ukitumia mwili ita behave aje.
Okay.
Mm.
And then from that will be up to you now.
Ufanye maamuzi.
Make the decision.
Yes.
Yeah. So what usually happens when we consume salt?
Mm.
Kazi ya salt inakuja inaanza kudraw nini? Sodium. Hiyo salt ni sodium.
Yes.
Mm.
Inakuja inaanza kudraw water. The moment imedraw water, kwa mtu mwenye hana hypertension, kidney ita sense already sodium imedraw water inside the blood vessels.
Mm.
Kumaanisha ikidraw water inside the blood vessels, blood volume inaongezeka.
Mm.
Damu yenye ilikuwa hapo sio pekee, so ni plus maji.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
So inaongezeka. So meaning force inaanza kuongezeka. So if your kidneys are functioning right, it will sense immediately, and then now it will work towards releasing now the sodium and water through
Mm.
Mm.
urine.
Okay.
Sawa. Kwa mtu mwenye ako na blood pressure, haita work hivyo.
Mm.
So nakuta inabidi sasa moyo iendelee tu kupump hiyo uzito yenye kwa hiyo arteries, ipump tu itoke tu kama kawaida.
Mm. Mm.
That brings me to the reason as to why unaweza kuta kuna mtu mwenye unajua anakula chumvi nyingi na hajaipata hypertension.
Mm.
Kumaanisha metabolic function yake iko sawa.
Juu. Mm.
Kuna mtu mwenye hali chumvi, si mnene, haoverindulge na chakula za street foods, lakini bado ako na hypertension kwa sababu metabolic function yake, ama ako deficient ya zile virutubisho tulikuwa tunaongelelea, ama ako na hormonal imbalance.
Hypertension.
Sawa, tuachie hapo.
Mm.
Okay.
Next, I was talking about hidden salt.
Mm.
Hidden salt zinapatikana kwa hizi street foods. Hizi hidden salt is the excessive salt which you don't need.
Mm.
Usidanganywe na mtu hufai kula chumvi. Sawa?
Ndio.
Chumvi iko na umuhimu wake kwa mwili, sodium chloride. Number 1, inasaidia kwa relaxation of the muscles.
Okay.
Number 2, inasaidia kutoa nerve signals. Okay?
Mm.
In excess ndio mbaya. Tunaambiwa at least 5 to 6 grams a day.
Mm.
So if 5 to 6 grams is equivalent to ile teaspoon.
Mm.
Ukishakula chakula alafu kuje ukule ile imefinikwa yenye sasa hauoni imewekwa chumvi nyingi nyingi yenye hauoni ndio ikuwe na ladha, it means you have overindulged for the day.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Meaning if you do that every day, ile process nilikuwa nawaelezea ya kidney
Mm.
Itachoka.
Tachoka.
itachoka.
Yes.
Tumeelewana? And that is why utapata most Gen Zs wanapata nini? Hypertension.
Mm.
Number 3, hizo street foods hazikosi juice. Ukweli urongo?
Very true.
Lazima kisindikizo.
Correct.
Mm.
Hizo visindikizo zinaongezwa added sugar. Added sugar ziko na fructose. Fructose inaongeza uric acid kwa mwili.
Mm.
Hiyo uric acid ina block ile nitric oxide yenye tulikuwa tumeongelelea mbeleni.
Mm.
Okay. Twende taratibu sasa.
Hili darasa.
Hili darasa nataka tukitoka hapa kila mtu ameelewa.
Mm.
Umesema hii
Fructose ni simple sugar, inapatikana kwa hizo juices.
fructose kwa hizo juice.
Mm.
Correct.
So ukishaitumia inakwenda ina block
Ukishatumia, inatuma mwili ina release excessive uric acid.
Yes.
Sawa? Hiyo uric acid ina block ama inazuia production of the nitric oxide.
Ndio.
Enye nitric oxide kazi yake ilikuwa ni kurelax nini? Blood vessels.
Blood vessels.
Correct. Tumeelewana? So if that happens, then if the uric acid is in excess, then the blood vessels will start stiffening, meaning the heart has to continue forcing to pump blood. So if it happens for a longer time, shabambika.
Hypertension.
Hypertension ishakuingilia. Sawa. So hapo kwa street foods, that is what happens. Yes.
Ni kubaya.
So if mwenye ananisikiliza amenielewa, now you will understand if you are told not to take the street foods, it's not for a bad reason, but I've given you a limelight. Usifikirie salt ya kuongezea kwa I mean salt ya kupika, si kuongezea. Salt ya kupika haifai. Unaweza tumia salt because it also helps in regulating. In excess, if you take more than hiyo 6 grams ndio makosa. Lakini the hidden salt kwa hizo vitu za street foods, kwa zile foods tunabuy kwa supermarket, ziko na salt nyingi yenye iko hidden. Anything unakula na sio umepika na iko na flavor. Yaani iko na flavor ukiekelea kwa ulimi una feel yeah, salt.
Hii. Hii, sawa hii.
And that is the hidden salt which is poisonous. So everybody should be aware. Make sure you understand and read the nutrition labels. Anyway, ukibuy product, that's why kuna kale ka place kaingia nutrition information. Nobody hata huwa anashughulika. Oh, na unachukua, this is the snack I like. Sure, ushachukua.
Mimi huwa nachukua naangalia si ni sodium.
Yeah. Uangalie iko ngapi.
Naangalia, lakini hata nikiangalia iko ngapi, I don't understand.
Hata iko ngapi utajua aje?
Hiyo chakula ni tamu na bado utakula even after looking.
Even after looking, eh.
Sasa so now umetuambia hapa you need 5 grams.
Yeah, 5 to 6, 5 to 6, yeah.
Umesema 5 to 6 grams.
Per day.
Ah, wewe unatukoroga bwana. Sasa for example, mimi kuanzia asubuhi na hata Shamsa hapa, mi mara ya mwisho ni kila, wacha mimi nijizungumze.
Yeah.
Mara ya mwisho ni kila ilikuwa jana around saa 7, saa 8, kama nitakuwa sijakosea. Hiyo ndio time nilikula. Alafu jioni, kawaida mimi si mpenzi wa chai, lakini jana nilikokotezwa kunywa chai kwa sababu wenye nyumba ndo walikuja jana. Sasa nikanywa chai lakini half a glass, alafu nikakaa before nilale nilikunywa maji. So sija kula chochote hivi tunavyozungumza hapa, sijala chochote kuanzia maji ya nikunywa huko, maana kunywa chai alafu nikanywa maji na basi mpaka sasa.
Jana usiku. Kunywa.
So hiki kipimo mimi cha chumvi ya gramu 5 mpaka 6 na kijuaje?
That's why unaambiwa you should take a pinch of salt. And I want to add a pinch of salt, not add a spoon of salt when you're cooking. Add a pinch of salt. Sasa kama hutaki kuwa na hypertension, usikule na ulimi, kula na akili. Unajua, sitaki unajua kula na ulimi unatafuta hiyo ladha ya kushika.
Ladha.
Lakini kama unakula na akili unakuwa ukijua, mazee nikiweka chumvi nyingi hapa, blunder.
Kutaharibika.
Yes. But if you eat with your tongue, problem.
Okay.
Haya.
Niko na swali hapo kwa Gen Z, lakini Shamsa twende.
Sawa, tuko Coast, the numbers are alarming. Mombasa, and we're known for what? Nazi, tui, what not.
Yeah.
So there's a lot of talk around tui, and is it actually good for blood pressure? Ama it's something that you're consuming that is, again, spiking the numbers? And we have people that are using these alternative processed oils. Are they a good alternative to using things like kupika na tui and mafuta nazi, or what is the direction that we should be taking?
Okay. Tui, it's a plant oil. Any plant oil is safe.
Okay.
Either processed oils, I don't want to mention the companies, they are not good.
Okay.
Because most of them, you can just take an do an experiment by yourself. Just buy a plant oil and then buy the other kind of oil and then place it in a cold area. The following day, open the container, check gani imeclog inside the bottle. Hii plant oil bado itakuwa iko vile vile.
Iko vizuri.
This one, it will have clogged. So the same thing is happening inside your body.
Okay.
So the more you are consuming this other kind of oil, ina cause plaques around the arteries, which means now your arteries will thin. So bado force ya kupeleka blood itakuwa iko juu, which means it's dangerous.
Blood.
So we are, that's why I said earlier, We have the right foods, but the combination of how we are using them is how it's wrong.
Mm.
Because utapika na tui ya nazi, uweke makari powder, uweke Royco cube, uweke chumvi, uweke nini.
Very true. Mm.
See, you're doing harm.
Now that brings to, kuna swali limetumwa hapa. Uliza daktari. For us, paprika, garam masala, turmeric, manjano hiyo, cayenne warriors, yani
Mm. Mm.
Cayenne pepper.
cayenne pepper hiyo.
Mm.
Hata mimi ni warrior wa hizi. Hiyo stock tumejaza kwa nyumba. Chrome tunafaa kupeleka wapi?
Wapi?
Ako nayo already.
Ako nayo.
Hata mimi hiyo stock hapo kwa
Eh. Mm.
Uko nayo.
cayenne pepper, turmeric,
Line up.
Iko lock, tukifungua shelf zimejipanga hapo.
mimi kwanza hapo kwa cayenne pepper, turmeric, iko na hivi viungo vingine.
Labeled. Mm. Mm.
Historia ya garam masala mimi siko, lakini kwa paprika, turmeric, cayenne pepper na some other stuff they call it chia
Mm.
Chia seeds.
so those things they are there.
Mm.
Yes, okay. Lakini tumjibu Chrome.
Okay. Huyo rafiki yangu, spices are not bad,
Yes. Okay.
Mm.
but natural spices are the best.
Yeah.
Natural spices in a way, umeamua unataka garam masala, enda sokoni, nunua hiyo cumin seeds, kuja uponde ponde, pika.
Mm. Mm.
But now unfortunately the processed spices zimewekwa salts as preservative. So which means we are still taking the hidden salt which we are supposed to avoid.
Mm.
So for those who have purchased in plenty, I don't know what you'll do, but just know they're doing harm than good. But you can take, kama ni turmeric, chukua mti yenyewe, ponda, pika nayo. Ama grate, pika nayo.
Na ile iliyopondwa tayari,
Ile iliyopondwa,
ile ya unga unga, ya unga tayari.
enye umeona ikipondwa kwa sokoni, umeona ikipondwa, that is okay. But ile yenye already iko sealed, you don't know kama imewekwa preservative or not, it's not best for you to consume it because most of them zimewekwa preservative.
Oh, the yenye.
Na preservative ni nini? Sodium bicarbonate, which is salt. Yes.
Kuna hii kitu niliona mwanamke mwingine akizungumzia kwamba watoto na hata watu wazima, mathalan mimi naweza nikajipigia mfano, kuna aina ya kinywaji nikikiona hivi sina shughuli nayo kabisa, lakini nikiona hivi roho yananiambia ni unywe, we kunywa, wewe mbona unaenda kunywa,
Kimbilia.
Mm.
inaita. So alikuwa anazungumza akichanganua kwamba kuna hivi vitu, sasa nikitaja jina nitakuwa nataja products za brands za watu ambazo sitakuzitaja, lakini ndio vitu ambavyo kwamba vinafanya watoto wanapenda hivyo vitu, alafu huku ukubwani anakuwa na mazoea kwamba lazima ale chumvi
Brand.
Mm.
kupita kiasi, ama ana mazoea hayo kwa sababu ni hivi vitu. Ni nafikiri hicho kitu ambacho kwamba unasema hizo sodium zimejificha huko ndani.
Mahitaji. Yeah.
Je, ni kweli kwamba ina create hiyo kwamba mtoto lazima sasa kadri anavyokuwa anazoea kwamba lazima nile kitu ambacho kwamba kina chumvi nyingi ndio mwili wake ukubali? Is it?
Yeah, it makes sense because hizo ni food preservatives and also they are called food additives, meaning zinaleta addiction.
Yes. Yes, alitumia the word additive, yes.
Yes. So she has a point. She has a point.
So hii additive ndio inafanya tukuwe na addiction.
Uko na hiyo tamaa, unataka kurudia hiyo kitu
Mm.
Okay.
uitumie.
Aya, before tuendelee, because tumezungumzia I think kwenye nutrition kuna story ya ni, ulisema stress,
Nutrient deficiencies tulishamaliza.
Mm.
tushamaliza. Kuna
Metabolic factors tusha explain na hii how it works, how sodium works in the body.
okay. Na swali pale kwa Gen Z, nitarudi hapo kwa Gen Z. Lakini good morning Breakfast Club, Days here from Bamburi.
Good morning.
Daktari, we often focus on diet, but how big a role do stress and emotions, that is the question, play in managing high blood
Mm.
Blood pressure.
pressure? And if high blood pressure had a voice, what do you think it would be telling us in our daily lives?
Okay.
Yes.
Daisy, it's a very good question. And actually, that is what is eating up our Gen Zs.
Yes.
Mm.
Unapata from 18 years and above already, hypertension ishakuwa detected.
Mm.
In stress, we have kinds of stress. We have the eustress, hiyo ni positive stress. Hiyo uko relaxed, but you're very happy.
Mm. Mm.
And then now we have the chronic stress enye leads to depression.
Mm.
So anytime the body undergoes stress, Inatuma the sympathetic nerve system ina produce two hormones,
Mm-hmm.
Mm.
moja adrenaline, hiyo ingine ni cortisol.
Yes.
Hizo kazi zake ni zinatuma blood vessels zinakuwa stiffened.
Okay.
Mm.
So meaning again, this my heart has to again push through the stiffened blood vessels
Mm.
Mm-hmm.
ndio damu iende. So if you are under chronic stress for a longer time, it means your system works like that every day.
All the time.
Mm.
Mm.
Na kumbuka tulisema hypertension ni it's a medical condition that happens when there is force through the blood vessels consistently over a longer period of
Mm. Yeah.
A time.
time.
Yes.
So that is how stress for a long time causes hypertension.
Stress for a long time causes hypertension.
Chronic stress in particular, yani the bad stress.
Mm.
The bad stress. Define bad stress.
Hiyo bad stress ni the chronic.
Because unajua umetolea mfano Gen Z. Hata yeye ameuliza, nafikiri ameniulizia lile swali ambalo
Mm.
Ulikuwa uulize.
nilikuwa nikuulize.
Mm.
Okay.
Kwa sababu specifically umesema sehemu kubwa tulikuwa tunajua magonjwa ya wazee, sijui nini, lakini sasa hivi Gen Z, yeah,
As early as 18.
Mm.
yes, Gen Z hawa saa zote wako pressure iko juu.
Tuko juu juu.
I have some in my hawa watu. Kwa hivyo unasema hicho kiwango chao cha juu cha stress chronic.
Mm.
Okay, naomba ufafanue kwanza hii chronic.
Chronic stress.
Gen Z is high.
Hello. Hi. Hi.
Now hii hypertension, HBP utakavyoita, shinikizo la damu, si ya kina Barisa.
Mm.
Hata Gen Z mko maneno ya daktari. Gen Z is high.
Mm.
You need to call, muulize haya maswali. Leo tunazungumzia hili donda. Now, what is chronic stress?
Stress.
Manake sasa ni kama ambaye kuna stress.
Yeah.
Mm.
Ndo nikianzia, si, nilisema kuna types of stress.
Yeah.
Yes.
Stress is just a general term.
Okay.
Mm.
You can have positive stress.
Mm.
Ile uko happy because umenunuliwa kitu fulani ama nini. We call it eustress, which is the positive
Mm.
So hii yangu ya leo ni nini?
stress.
Maana hata mimi sielewi. Sijanunuliwa kitu nini?
Si umefurahi tu.
Yeah.
Kama umefurahi tu, hiyo ni eustress.
Okay.
Hakuna kitu inakusumbua, yani inakutatiza ile mpaka upate usingizi.
Okay.
Mm.
Oh, okay.
Yeah. Now we go to the chronic stress ambayo ni ile kitu imekusumbua for a longer time in a negative way.
Mm.
You don't eat, you don't sleep properly, you don't really, yani umeji isolate, you don't want any crowds, they could share, you don't want to open up. That is not the chronic stress. So anytime the body senses uko under chronic stress, then ina produce your adrenaline na cortisol.
Mm.
Okay.
Anytime ziko high kwa mwili, ina fasten heartbeat, ina constrict the blood vessels, zinakuwa ziko stiff.
Mm.
So kama utakuwa na stress for one week, 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks, 1 year, uko na hiyo chronic stress,
Mm.
Yeah.
definitely now the body itabidi iadapt to your forceful pushing of the blood into the stiffened blood vessels, which now we are going to diagnose the hypertension.
Mm.
And before we continue, it's always best to also enlighten our listeners wajue hiyo hypertension inaanzia wapi,
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Mm.
because the normal range wanajuanga ni 120 over 90.
Mm-hmm.
Mm.
But now, if any reading between 140 over 90,
Mm.
Mm-hmm.
up already we diagnose that as hypertension.
Any?
140, any reading 140 over 90.
Mm.
So ukienda kwa hospitali upimwe blood pressure,
Mm.
Mm.
uonekane uko na 140 over 90,
Mm.
Mm.
hapo we call that hypertension. Kuna wengine wanakuja hata na 200 na mtu alikuwa anatembea.
Eh.
That's what ni silent killer.
Mm.
Haitakwambia ati kuna ati unaumwa na mkono, unaumwa na nini.
Mm.
You will just be walking like any other human being, but now there's damage happening inside your
Mm.
Mm.
body. So anything between 180 over 90 and above, we call it hypertensive emergency.
Mm.
Hiyo saa imepita over.
Mm.
Juu kuna wengine wanapata 180, 200 to 10, which is very bad, which can also lead to strokes, cardiac arrest, vitu kama hizo.
Nani? Mungu ananishtua. Ehe.
Ujue hizi vitu, hii pressure, hii hypertension, utakuja kuirealize wakati isha damage kitu.
Mm.
Mm.
Mara kidney haifanyi. Kuna kidney haifanyi kwa nini? Ndio utakimbia hospitali. Kwa nini nafura miguu, nafura uso, nafura mikono?
Mm.
Ukimbia hospitali uambiwe kidney imeharibika.
Imeharibika.
Kiangalia underlying cause ilikuwa ni hidden hypertension. So it's always good for them to, for everybody hata to go for
Mm.
Mm.
hizo screening. Iwe wewe umepitia hapo Ganjoni Hospital, ulikuwa unaenda Liwatoni ama unaenda hizo showroom za kununua gari, ingia hapo Ganjoni Hospital,
Mm. Mm.
Mm.
take your blood pressure, it is free.
Oh.
Okay.
Ikipatikana iko juu, kuja, "Dr. Sophia, niko na kadhaa kadhaa kadhaa, how can you help me?"
Mm.
Okay.
I will be there for you. Yeah.
Haya, okay, kuna maswali hapa yako mengi.
Mm.
Anasema na umuulize Rom, shida ni nini? What are we supposed to eat?
Mm.
Juu hapa maeneo huyo Chrome yuko hapa.
Mm.
Hapa maeneo chaponi mingi, and that seems to be the only option during lunch.
Mm.
Ukiinama lunch, yani ukikosa kula lunch saa 10 njaa inakumaliza, laptop huoni,
Ukiskip.
Mm.
inabidi umeenda kwa mama viazi pale akupee bajia za 50 na viazi ya 100.
Mm. Eh.
Hapo kando uchukue, akataja soda ya kamwala kale
Mm.
Kale kadogo.
kadogo ama uji. Amesema hivyo. Sasa akasema atoe options, problem ni hii na solution yake ni gani.
Mm.
Now that's her problem. Na bado ile ya paprika huko nyuma. Now ni yeye bado, ni
Bado pia
Mm.
huyo. Alafu akasema nimekumbuka na stoki yangu ya zile mwazitaje zile vinyongororo,
Mm.
No, noodles ama nini?
yeah, those, yeah,
Zinakaa spaghetti like and something.
yeah, those ones, yeah, hizo. Anasema pia hiyo nayo ameweka stock hiyo ako nayo.
Ameweka stock.
So huyo nafikiri malizana naye. Tatizo lake ni hilo, solution yake ni gani?
Mm.
Okay, for those who want to escape the hypertension, they
Yes.
Mm.
should do what we call a DASH diet. DASH diet inamaanisha dietary approach towards stopping hypertension.
Yes.
It was an initiative which was formed by the National Institute of Health, United States of America.
Mm.
Yes.
So I know when I say that, people are like, "Oh, unaongea mambo za US na tuko Kenya."
Uh-huh.
Mm.
But we can still use it in Kenya because it's applicable.
Yes.
Yani in short, hiyo DASH diet inamaanisha low sodium, no processed foods,
Mm-hmm.
Mm.
and limit your sugar intake.
Mm.
Mm.
Huyo mwenye anaenda kukula hizo chakula zenye tumetaja zenye ziko na hidden salt,
Mm.
Mm.
nishaongelelea about the hidden salt.
Yes.
The other thing we have to check is the insulin.
Mm.
Insulin is a hormone that is very ignored.
Mm.
Mm.
Sababu we only talk about insulin most of the time tukiongelea kuhusu diabetes bas.
Yeah.
Yes.
Yeah.
But also insulin plays a very big role. So wewe ukishakula hiyo kenye umekula, the mikorogo and stuff,
Mm.
Mm.
which is sugar, carbohydrate, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Ukadungilia na soda juu, it's another form of sugar.
Mm.
So the sugar spikes, meaning insulin inakuwa iko high.
Mm. Ndio.
So if the insulin stays high for long, the same thing happens. Kidney inakuwa na hard time ku excrete sodium na water via the urine.
Mm.
Mm.
So if itakuwa inafanya hivyo consistently, consistently, hypertension ita set in.
Mm.
So the best thing he or she can do ni kutafuta foods zenye ziko low salt, avoid hizo processed food.
Mm.
It's better ajipikie chakula kwa nyumba, abebe.
Mm.
Ah.
Achane na hizi fizzy drinks, because the fizzy drinks ziko na fructose, we said earlier, which is in a form uric acid.
Mm. Mm.
Fizzy.
Fizzy drinks ni zima beverages, sitaki kuzitaja, but ni zima sodas, nitumie sodas in general,
Okay. Yes, yes. Okay.
Mm.
fruit juices zile ziko processed.
Energy drinks.
Oh, okay.
Yes, ziko na hizo fructose, which long term zinaleta hizo uric acid.
Mm.
So you might think I'm eating a certain fruit juice because it is a fruit, but the truth be told, it is not,
Mm.
Yeah.
because I've also worked in food companies and have seen how they are processed.
Okay.
Mm.
Okay, so it is not all that you see is a fruit.
Ah.
It is a fruit. Can you go back to the nutrition information behind that and check the
Mm.
Da.
amount of fruit that has been kept there? Ama ni fruit concentrate. Most of the time it's a fruit concentrate of that flavor which is
Oh.
Mm.
kept inside there.
A fruit concentrate. Sasa hapo ukiingia kwenye concentrate najua kwa sababu concentrate naitumia kutengeneza chakula cha kuku.
Mm. Mm.
Sasa a fruit concentrate hiyo naweza wafafanulia by the way. I am a magician on that.
Twende nalo, twende nalo.
Your time has come to shine. Shine.
Ah, it's not my day.
Shine your way.
Dakika ni 55 baada ya saa 2.
Mm.
Haya mazungumzo nayapenda sana, ni kama najihisi niko mgonjwa.
Mm.
Manake vile vitu jana nilikula sinia hilo.
Nilikuwa niliona
Ulishuhudia?
nilishuhudia.
Hey.
Yanakuhusu haya maongezi.
Haya yananihusu na nyama.
Mm.
Anyway, wacha tupate taarifa ya habari kutoka chumba chetu cha habari.
Mm.
Tukirudi hapa, daktari, maswali ni mengi.
Kuna maswali mangapi hapa kutoka Nyali kwa Aziza kule.
Tutapambana.
Ako na 3 to 4 questions. So nikisema niaulize sasa hivi, huu muda hautatosha, itabidi nimekukatiza. So naomba kwa heshima tupate taarifa ya habari, halafu turudi tumalizane na hili songo mbwingo. Pia utuambie na tiba ipo. Inawezekana.
Aya.
We, tuko naye hapa daktari wetu. Huyu ni clinical nutritionist.
Leo umesema vizuri.
Yes. I am good at
Umepractice wiki mzima.
away. I cannot, siwezi kosea.
Huwezi choma kabisa.
Alafu sasa kabla nimpishe Shamsa, daktari wetu amekuja na kifaa cha kupimia hiyo pressure, na tutaiona hapa hapa ikifanya. Tutajua hali ya pressure ya Shamsa
Kama mkorogo umekoroga.
Ama uko salama.
live bila chenga. So twende kwa
Tuko na ujumbe hapa tumepokea kutoka kwa dada yetu Aziza from Nyali.
yes.
She's saying, good morning, it's Aziza from Nyali. Daktari, I have three questions. So the first one is, what's the meaning of systolic and diastolic? So that's number one. Number two, she had sent a question saying, mbona watu wengine wanakula chumvi nyingi but hawana pressure? And the last one, why some patients wanapata blood pressure? I feel like for number 2 and 3, Aziza, we had tackled that in details. Daktari wetu alikuwa ametueleza kwa mapana na marefu haya maswali yako mawili ya chini. So kwa sasa we would throw the first question to you to tell us the difference between the systolic and diastolic.
Shukran sana Aziza. So kama ushaitembelea any health facility, the starting point inakuanga triage. Na hiyo triage, the first thing they do ni kumeasure your blood pressure. Ukimeasure your blood pressure, hiyo kifaa huwa inatoka na three figures. Kuna ya juu, chini na kuna ingine iko kando hapa. So ya juu is what we call the, hiyo maandishi ya juu is what we call the systolic. Na hiyo kazi yake inaonyesha venye the force at which your heart is pumping. Sawa? Hiyo ya chini ni diastolic, inaonyesha the force at which ama the rate at which your heart is relaxing after imepump. Ile ingine kando imeandikwa beats per minute, inaonyesha venye moyo yako inapiga kwa after 1 minute inapiga mara ngapi. Yeah. So that's basically the meaning.
Oh.
Ndio tukasema the ranges that tumezoea ni 120 over 90, but anything from 140 over 90, yo, it's hypertension.
Okay.
Yeah.
Haya.
All right, so just a follow-up question from that. We have discussed the stress causes this, because we want to talk about the people that are prone to suffering from hypertension, maybe due to a pre-existing condition or maybe pregnant mothers.
Correct.
Take us through that process. Who are these people that can easily get hypertension?
Okay, it's a very nice question, Shamsa. So the people who are prone, we earlier we've talked about the old age, we've talked about the Gen Zs. Now I want us to tackle about, we have HIV patients who are also prone. The patients who have HIV and those who have autoimmune conditions pia wako prone kwa hypertension. One reason being is when they have HIV, ujue the body is always active kutengeneza immune cells yenye itakuwa ina fight the virus. So long term ina damage the blood vessels, which makes the blood vessels stiffen, which leads to hypertension. So majority of them, long-term consumption of the ARVs can also lead to fat redistribution, can also lead to obesity, can also lead to insulin resistance. That is also another reason why watu wa HIV wako prone kupata nini? Hypertension.
Hypertension.
For the pregnant mothers, they are also prone to get the hypertension. So you can get hypertension during pregnancy ama before pregnancy. When unaingia pregnancy, kama wewe ni mtu wa blood pressure, you can get hypertension during pregnancy. The first 20 weeks are most crucial ukiwa pregnant. So usingoje ati mpaka ufike na huko 30 weeks ndio unaenda clinic. We advocate for you, ukishajua uko pregnant, at least kama ni kuchelewa sana the first 4 weeks, uende uanzie routine checkup, because it's earlier detected sana sana mostly at 20 weeks. Hiyo tunaita preeclampsia.
Okay.
Ujue ziko type mbili. So hiyo tuna detect high blood pressure wakati uko 20 weeks. Alafu although hakuna protein inakuwa formed kwa urine, And then we have preeclampsia, inapatikana after 20 weeks.
Okay.
Sawa? Hiyo inakujanga, hiyo ni mbaya juu inakujanga na mpaka convulsions.
Right.
Yes. So heartbeat inakuwa iko very high mpaka unaanza ku convulse. So that's why it's always best for pregnant women. Yani, the moment you know you're pregnant, after 4 weeks weanzanga tu ANC yako. Yeah, and then we are happy because the government imeleta the SHA, which inaketa for free antenatal visits.
Yes.
So kwa nini ukatae kwenda? At least have an average of 5 visits between your 9 months.
Okay.
Okay.
Yeah.
We, ni kazi ngumu kweli.
Ah, kazi ipo, kazi ipo.
Kazi ipo. So nije upande huu nao kuna maswali, lakini I think most of them pia ume tackle. Hii utajibu straight tu, nauliza unajibu.
Nitaka.
Morning doc. Huyu I think anaitwa Zedi, hakusema kutoka wapi. How do stress leads to high blood pressure faster?
Faster.
Yes.
Tulisema chronic stress inatuma sympathetic nerves na release adrenaline na cortisol, which ina stiffen blood vessels, which makes the high blood pressure inakuwa juu.
Reminded, alikuwa ashajibu huko, ndio maana anasema kwa kifupi. If I miss a dose of medication, what is the protocol?
What is the protocol?
Yes.
When you miss a dose of medication, you should swallow it the moment you remember. As soon as you remember. Yani wewe unafaa umeze asubuhi, alafu ghafla bin vu umekorogeka asubuhi ushasahau, unakumbuka saa 5.
Amesema
Chukua dawa, meza. Yes, as soon as you remember.
You should, amesema hiyo solid ni kama mate.
And what are the dangers?
Hujameza yako nini?
What are the dangers of actually skipping that medication?
Skipping. Correct. Once umekuwa diagnosed with hypertension, umewekwa on medications. Hizo medications zimewekwa because your body now cannot regulate blood pressure by itself. So wewe ukiskip because today in the morning umeamka ukaona uko sawa, haumwi na kichwa, hausikii kama mwili imechoka choka, you skip, you are bringing more harm because now the body will still work under stress, meaning ina damage the internal organs of the body without you knowing.
No.
Yes, so that is the harm.
Okay. That's the harm. How do my other health condition, I think you ushajibu, affect my blood pressure? Faster, faster. Hii pia naonia chwa.
Hizo other health conditions, any health condition that brings stress to your body automatically has an in an end to na hypertension.
Yes. Okay. Sasa hiyo hapo, na hiyo lazima mfanye. Hiyo nayo lazima mfanye.
Hapaepuki mtu leo.
Tujue ukweli wa mambo.
So left arm tafadhali, wakati ana daktari anampima huyu high blood pressure yake, tujue kama iko sawa au huyu naye na mkorogo wake.
Left arm.
Umenikoroga.
Umekukoroga leo, yani mambo ni vulai live.
Right? And then you lean back, you relax.
Yes. Okay, put your leg straight and then you lean back and relax. Okay.
Oh, you're starting.
Yes, tuna start. Na wewe utulie, wewe usiongee sasa. Ehe. Nilikuwa naambiwa hivi.
Ukweli.
Haya wewe sasa utulie, wewe usinini. Sasa daktari, wakati ukisubiri kusoma hayo majibu. Hapa si hospitali, hapa tunaambiwa live. Hapa hakuna siri.
Kama iko iko.
No.
Kama iko iko, utapata matibabu kulingana na dozi yako.
Na dozi yako.
So now sasa tuanze kuzungumza kuhusiana na matibabu.
What?
Tushajua vitu ambavyo kwamba vinasababisha na vitu kama hivyo. So matibabu yake, kwanza matibabu yako definitely, lakini yanakuwaje?
Yako.
Nimeshapimwa nikajulikana kwamba nina
So before tujibu hiyo
Tupe matokeo.
matokeo yashatoka, tunapata systolic iko 117 over 73 na pulse rate iko 90, which is normal. Yes.
It's normal. Congratulations.
So for Shamsa, ashaupancha, ametoboa, ako sawa. Sijui wewe mwenzangu.
Mimi sipimwi.
Kwa nini? Hawa ndio percentage tunasema men. Men they do not.
Wakuwe part of the statistics. We want to know whether you're safe or
Yes.
Wataka kuongeza idadi ya hao
not. Yes.
11,000 ukwe among them.
11,000.
Tujue.
Wewe si ushapimwa?
Ani bas kasha.
Experiment tumeshajua kwamba alhamdulillah Shamsa ni 117 under 73, na umesema hiyo nini iko sawa?
Alhamdulillah.
90 iko sawa pulse rate.
Yes, yes, you are good. Yeah.
Yeah, and then you see, as much as we are advocating watu wanunue hizi machines wajipimange kwa nyumba, kuna zingine sometimes Mtu anaweza misdiagnose, anaweza jimisdiagnose kwa nyumba.
Okay. All right.
So as much as you are una purchase hizi machines, kuna hii, kuna wengine wanatumia ya wrist.
Okay.
You have to know ways of how you're supposed to use it. Nikianzia, nimekwambia you should loosen hiyo cloth ulikuwa umevaa, ukapandisha juu. So that is one step. Make sure you relax, lean back on the seat, unaweka miguu straight, and then now you relax.
Okay.
Ngoje sasa ndio iread. But unapima huku, unapiga, unaongea simu huku, umeinama, unafanya nini, you'll get the wrong readings. Same case happens with ukitumia bado ile ya wrist.
Oh. Okay.
So as much as we want to do self-monitoring at home, we should be cautious and check some of those nini precautions to take.
Oh. Na hapo pia nimeona mmwambia mkono wa kushoto.
Kushoto, it's more accurate.
Mkono wa kushoto is
Yeah. In case unapata
una huu wa right is not accurate.
okay. Juu kama sasa unaweza tumia, because kama ni amputee, kama ametolewa mkono, you can still use this one, but we prefer this because it's less active, it may relax like all the time.
Okay. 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 Oh, muda wote huo mkono huo umetulia. Haya, kuna mwingine hapa anasema, good morning, I'm Masika Ramadhan. What side effects should I expect when taking the medicines and how often should I check my blood pressure at home?
At home.
I think hata hapo hapo ndo ulikuwa wazungumzia.
Ehe, ni kama nimejua.
Yeah.
Masika Ramadhan.
Ndio.
So, thank you so much for your question first. Once umekuwa diagnosed na hiyo hypertension,
Mm.
kuna side effects utakuwa unasikia because already now ishakuja na ishalipuka.
Yes.
Kuna hiyo frequent headaches.
Mm-hmm.
Once you're taking the medication, in case you realize any new added side effect after consuming the medication,
Yes.
Mm.
it's always good for you to go to the physician, umexplainie this and this is happening to my body once I consume this drug.
Okay.
So then the physician atajua what dose to give and if kutakuwa na adjustment of medication.
Mm.
Yes.
The other thing, medications zenye tulikuwa tunapewa, which you had asked that question earlier before we talked to Shamsa, medication ya hypertension iko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
The dosages ndio zina differ.
Mm.
Okay.
Watu wa Mombasa wamezoea zile za mtu fulani anapewa dawa fulani. Sasa wewe hii yako haitawaka mpaka
Mm.
Mm.
upewe dawa ya ule mtu fulani, because
Mtu fulani.
Mm.
dawa ziko tofauti, kuna first line, second line.
Okay.
So watu wa Mombasa wako na zile sifa za nimeenda nikaongezewa dose, unaona?
Mm. Mm.
Ah.
So to them it's a success, but in real sense it's not a success. It means now your body now, even with the little help imepewa, haiwezi.
Mm.
Mm.
So ni mpaka uongezewe nguvu zingine zaidi ndio mwili yeah.
Uwe salama.
But now if that is the case, are you asking yourself what is happening inside the body?
Mm.
How much damage has been caused? So I'm posing it as a challenge kwa watu wa Mombasa.
Mm.
Mm.
Usione kuongezewa dose ama kubadilishiwa dose ukapewa kiwango ya juu ni sifa ama ni success.
Mm. Ni sifa. Oh.
Mm.
Inaonyesha that slowly your body is dying.
Oh, okay.
So the ways we can prevent that ni kutumia hizo chakula hazina chumvi nyingi,
Mm-hmm.
Mm.
si chakula processed, tupunguze mafuta, tufanye exercise, tupunguze bad stress.
Mm.
Okay.
Yes.
So, hizo dawa kama umepimwa umepatikana uko nayo alafu umeambiwa sasa ni wakati wa tiba, unatumia kwa muda gani?
Depending on how your blood pressures will be.
Okay.
Kama zime misbehave ama if the physician has not earlier noted the specific cause of your pressure, my friend, utatumia dawa fresh mpaka mwisho.
Mm.
Mm.
But if you get a good physician, a good clinical nutritionist who can be able to rule out the exact cause, because hakuna venye utani convince nani Salim, you have been diagnosed with hypertension, you have been kept on medication na hazi subside, in fact zina elevate all the time, ziko juu,
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
and chumvi hautumi, exercise unafanya, chakula za nje ukuli, then what might be the problem?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
You see?
Naweza kuwa umerogwa.
Urogi gani hiyo?
Sasa chumvi hutumii,
Urogi gani?
Mm.
dawa wa meza iko hapo hapo.
Ehe.
Haya, itakuwa
And on that note, do you think some hospitals are using this as a business to a point that they just prescribe this medication so that they keep you hooked on and you keep buying from them?
Buying from them.
Mm.
Yeah. Unfortunately, some hospitals and some doctors individually hawana ile utu, hawana ile imani.
Mm. Mm.
So wow, they're after making the money, yeah, ni kipato.
ni kipato kwao. Yes.
But kuna kuulizwa maswali kesho mbele.
Mm.
Mm.
Mimi nilikupatia kipaji, nilikupatia authority, what did you do to my fellow human beings?
Mm.
Mm.
Uliwasaidia ama you extorted money from them using lies?
Mm.
So mimi, that's why I have come here to enlighten my people.
Mm. Okay.
Tusidanganywe, tusikuwe fooled.
Mm.
Mm.
Let us not let the medications control our bodies, and our bodies, Allah created them in a way they can fight for themselves.
Yes.
Because unaona ndio wazungu wa form your DASH diet, they did research which showed that kumbe we can control our blood pressure with no medication, just using a good diet.
Yes.
And that is why they came up with the DASH diet, which we should emulate regardless we have blood pressure or not.
Oh.
It is not hard for you to say, me from now henceforth, mi chakula zimewekwa chumvi mingi ama chakula zimeprepare in a way that I don't know, I will not consume. Let me just cook my cassava there, niweke tu ya nazi and I'm good. It is not a must for you to eat, sasa nisizitaje, but hizo foods all the time.
Okay. Hizo.
Si social class, si sifa, ni ugonjwa.
Ni ugonjwa.
Yeah.
Now, kuna hii myth hapa nje kwamba wewe ukiwa diagnosed vile ambavyo wenyewe mwapenda kutamka umepatikana, sasa umeanza kutumia dawa. Sehemu kubwa ya watu, na nafikiri umejibu tu kwenye hayo mazungumzo, but sasa nataka uwe specific. Wanaamini wewe ukishaanza kutumia dawa za pressure, na nafikiri ni hao wakushabikia kwamba wewe utatumia dawa za pressure forever and ever mpaka Allahu wa rasuluhu a'lam.
Yeah. Nasema ni basi.
Ni myth ama ndio uhalisia?
Ndio nilisema you will end up using the hypertension drugs long term kama you have not ruled out the main cause of your elevating blood pressure.
The main cause. Okay. So,
Utakuta wengine wanasema hii haishuki bana, achana hizi dawa, chukua mitishamba. Ama kosa sasa. Problem. And in Mombasa it's very rampant. Tunaambiwa hizi conventional medicine achana nazo, rush to the herbal. These herbal medications, according to my years of practice, wenye wamekuwa wakitumia hizi eventually wana complicate liver sana sana, liver na kidney.
Yeah.
Why? Because the things that they are reconstituting inside there, which of which I don't know, I don't understand. Unajua hizi conventional medicines zimekuwa prepared in a way toxicity ni as in wameipima, so haiwezi enda kudamage hiyo liver, haiwezi enda kudamage kidney.
Anything else?
But for these herbal medicines, they wana combine tu vitu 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 which hawajafanya proper research ama proper amounting of the toxicity in the specific constituents wametengeneza. So utakuta long term mtu amekuwa on herbal medications, liver imeharibika, kidney imeharibika.
Okay.
Kwa nini? Because they ignored the conventional medicine, they rushed to the herbal thinking that inasaidia, but it's not the nini.
So that myth pia now.
Hiyo myth watoe. Wewe umeandika dawa zako na physician, kula dawa zako, live, kula hizo chakula zenye nimekuelezea. If these two don't work, go back to your physician naseme Sophia alisema number 1, 2, 3 can also be leading factors. Could we check? Maybe it might be a reason as to why hizi nini blood pressure zangu hazishuki, because me, I don't want to all the time be dependent on these medications.
Hazishuki. Okay.
Akipima uric acid levels aone iko juu, anajua. Because you see, during my years of practice, I have seen other physicians wakipima uric acid content in the body. Remember I said even uric acid zikiwa juu can also lead to hypertension.
Yeah, hypertension.
So you meet, instead of them giving medications za hypertension, they'll end up giving medications zile za kutibu gout in order to remove the excess uric acid, na unakuta blood pressure zinasawazika.
Nice.
Oh.
Because huyo physician ashakaa akajua huyu yako, hii pressure yako, it's because of the
The underlying problem.
Inasababishwa na hii.
uric acid. Then we just do away with whatever is causing that pressure.
That you,
But not the problem with our medics, wanatibu hiyo kitu iko hapo, but hawaangalii what might have led to this pressure.
Hiyo pressure.
And then after all ushaambiwa kuna pressure na ni basi, haya meza dawa zako, hujui what to do, ways of how you can control. Yeah. You don't know the side effects.
Okay.
Wewe uko tu unameza tu dawa kila siku, which is wrong.
Okay. Kauli yako ya mwisho tukimaliza kwa msikilizaji ya yule ambaye kwamba amekuwa akikusikiliza kabla tupate tone la spoti, alafu pia tunaagana kabisa. Yes.
Now, my final advice is kila mtu akuwe anafanya regular checkup.
Yes. Okay.
Either ni self-monitoring nyumbani ama if you get a chance to go to the facility, fine. I also want to urge the government, especially Mombasa County. I'm not talking about the other counties because siko huko.
Yes.
Wakati tuko na forums, iwe ni chief barazas, iwe ni msanii anakuja, iwe ni county nafungua vitu zake, tukue na port ama a place secluded where people can go and check their blood pressure.
High blood pressure.
It will not cost anything to the county. Si pesa mingi. Hata see, it's free. Just buy the machines, eka a health practitioner hapo, afanye, it will help. The other thing, let us stop normalizing blood pressure in Mombasa. Ati ni pressure ule, ni kuna pressure. We stop normalizing that.
Okay.
Sawa sawa. And then let us Fight always to understand the root cause of your pressure. Pressure, root cause ya pressure yako si root cause ya pressure ya mwenzako.
Ya mwenzako.
And that way we'll have a smooth and soft life in Mombasa. We are going to reduce the rates of hypertension.
Okay.
Yes, that's hiyo ndio kauli yangu ya mwisho.
Oh.
Na in case of anything, in case in anything regards hypertension, just visit Ganjoni Hospital, look for me, I will help you.
All right.
Yes.
Just visit Ganjoni Hospital, look for her, your name.
She will help.
Sofia Mubarak.
Sofia Mubarak, she will help you.
Yeah.
Tafadhali. Tuweze tupate tone la spoti, lakini yeye tushaagana naye. Kama una swali lako weka akiba. Wakati huo mwingine akija tutaanzia hapo, alafu tuende kwenye hiyo topic ambayo itakuwa imemleta hiyo siku. So tupate tone la spoti.
Tone la Spoti na swahilipotfm.